Rosie, kwa nini uliamua kuja kupima? Najua yawezekana labda kuna kitu kilikusukuma ukaamua kuja kupima. Lakini ngoja nikwambie, haijalishi ni kitu gani ambacho kimekusukuma ili uje kupima. Hili ni jambo muhimu sana la wewe kujijua afya yako. Ni muhimu. Unajua kwa sababu gani ni muhimu? Kwa sababu unapojijua afya yako, unajua namna gani ya kuweza kujilinda, na itakuletea nguvu kubwa ya wewe kuweza kujilinda. Rosie, sitaki uchukulie kama jambo hili ni jambo ambalo umelifanya labda kimakosa ama kibahati mbaya. Tunahitaji watu kama wewe ambao pia utawaelekeza na kuwafundisha na wengine ili waweze kufika hapa katika hospitali zetu na kujua afya zao. Kiukweli Nesi, sio kwamba tu nilikuja hapa kwa matakwa yangu. Unaniona nilivyokuwa na stress. Unaniona namna ambavyo nilivyochanganyikiwa. Nilikuwa na mpenzi wangu ambaye nilimwamini sana na nikaamini kwamba watu wazima kidogo huwa wanajiheshimu na waweze kupata hivi vijidudu. Nikampatia kila kitu moyo wangu, nikampatia kila kitu akili yangu. Lakini huyo mpenzi wangu kitu alichokifanya, Nesi, daktari, samani, ni kwamba alienda, kumbe alikuwa na wanawake tofauti tofauti. Hao wanawake ambao wametembea nao ni wengi sana. Na mmoja wa mwanamke alimwambukiza virusi vya ukimwi. Na ndio maana nikaamua kuja hapa baada ya kushauriwa sana na familia yangu. Na hata hapo nje yupo dada yangu akiwa ananisubiria. Wamekuwa wakinishauri niweze kuja huko hospitali na niweze kujua status ya afya yangu. Ndio maana niko hapa. Kiukweli naweza kusema umefanya jambo la busara sana. Naishukuru sana familia yako kwa sababu imetaka kutoa wasiwasi ulioko katika kichwa chako. Ungeweza kukaa nyumbani na ukiwa unaangalia siku hadi siku, ama ukiwa unajiuliza maswali katika kichwa chako bila kupata majibu sahihi. Lakini wewe umeweza kuja hospitali. Ishukuriwe familia yako. Tunahitaji familia kama hiyo. Rosie, sio kwamba kutembea na mtu ambaye ameathirika unaweza kupata virusi vya ukimwi. Yawezekana body immunity yako ilikuwa iko juu sana na ikaweza kuresist, huwezi kujua. Lakini pia wakati mwingine inabidi uwe makini. Mje hospitali, mje mpate ushauri wa kitaalam na pia muweze kupata vipimo na muwe huru zaidi. Nakuelewa daktari, hayo unayosema nakuelewa kabisa, na ni makosa yangu. Nilipomwangalia tu yule babu nikaona kwamba yule babu ni mzima wa afya. Ni mzee, samahani kwa kusema babu, lakini ni mzee. Nikaona kwamba huyu hawezi kuniua, lakini kumbe nilikuwa natembea na kifo karibu. Lakini tayari ameshapita. Daktari, naomba tu niambie au majibu yangu, wala hata usizunguke kuniambia hili na lile. Mimi niko tayari kuweza kupokea chochote kitakachokuja. Kama pia nitakuwa naumwa, utaniambia ni wapi nitakuwa na ni nini nitakuwa nafanya na dawa niende kuchukua wapi. Nimesikia kuna dawa. Siamini ni mimi nitakuwa na meza dawa kila wakati, lakini sasa nitafanyaje? Maji nimeshavumilia, nguo lazima niyaoge. Daktari, nipe tu majibu yangu tafadhali. Manake pressure niliyokuwa nayo nimeshapungua kama kilo 2. Usijali kwa hilo. Wewe uko salama kabisa. Salama salmini. Mungu asante. Asante Mungu. Asante Mungu jamani. Ni mimi? Au majibu ni mimi ama ulichukua ya mtu mwingine? Ni ya kwako. Hongera kwa hilo. Na baada ya miezi 3 utarudi tena tuje tukucheki. Umesikia? Yeah. Daktari, hata sasa hivi ukitaka kunichekia hiyo miezi 3 niko tayari. Daktari, nimefurahi. Nimefurahi jamani.
Adela mwanangu, huwezi kukaa huku ndani na kulia kila wakati. Dada yako amenieleza kila kitu, na ndio maana nimefunga safari na kuja hapa. Najua mimi na wewe tumekaa tukazungumza vitu vingi sana, na hili lililotokea ni kama changamoto tu. Lakini mwanangu, nikwambie kitu kimoja.
Usivunjike moyo. Sisi kama familia tuko pamoja na wewe, na ndio maana nimefika hapa kuja kukueleza mwanangu kwamba niko pamoja na wewe. Adela, najua nimekuonya katika vitu vingi, lakini bado wewe ni mtoto wangu. Chochote kitakachotokea katika maisha yako bado kitaniathiri na mimi mama yako. Adela, ebu inuka kwa miguu yako, pata ule ujasiri ambao ulikuwa nao, nenda hospitali.
Mama, ujasiri gani? Ujasiri gani mama yangu? Huo ujasiri umepotea kwa kitambo kirefu. Sasa hivi Adela unayemuona ni kama Adela ambaye amechanganyikiwa. Sijui ni wapi pa kutokea. Sioni maisha yangu yakiweza kuendelea vizuri. Naona ni mikosi. Naona ni vitu nisivyovielewa. Mama, sielewi mama yangu. Yawezekana ndivyo nilivyoandikiwa niweze kuishi. Yawezekana haya maisha ndivyo yalivyoandikiwa ili niweze kuwa. Mama, ulinionya, ulinikanya kila wakati, uliniita na kunisema. Nilijiona kama nimeimaliza dunia. Nilijiona dunia yote ni ya kwangu. Niliona ni nani wa kuniambia chochote katika hii dunia. Sikumuona mtu wa kuweza kuniambia kitu chochote. Mama, hebu niangalie leo hii.
Mwanangu, hata mimi nilipopitia changamoto za maisha nilijiona kama vile ni mtu ambaye dunia yote hainipendi, dunia yote imenigeuka. Ni mtu ambaye nilikuwa sina mtu ambaye anaweza kusimama pamoja na mimi wakati nilipokuwa na nyinyi, nikiwa sina kitu chochote cha kuwapatia wanangu. Baba yenu alivyonikimbia na kukaa mbali na mimi, huku akidai kwamba nimezaa watoto wa kike wasiokuwa na faida, wakati yeye alihitaji watoto wa kiume. Nilipigana na nyinyi vile vile, niligangamala kama mwanamke na kuweza kupigana ili wanangu mpate chochote. Adela, maisha yako hayajaisha. Haijalishi kwamba utakuwa umeathirika ama hujaathirika, mwanangu, bado una maisha ya kuweza kupambana.
Mama, nimekuangusha. Nilikuwa natakiwa nije nikusaidie, nipambane ili uweze kuwa na maisha mazuri, lakini nilikuwa mbinafsi. Kila kitu ninachokipata ni cha kwangu peke yangu, Adela. Na nilijiona kama vile siwezi kuja kuumwa, siwezi kuja kupata changamoto yoyote. Nilijiona kama mtu ambaye kidogo kwa kweli mama, nilijiona kama ni mtu ambaye nina kila kitu, naweza kufanya jambo lolote lile ninalolitaka. Hebu angalia sasa, mzee mmoja tu, mzee mmoja amekuja kuniletea changamoto ya hivi. Mama, huko hospitali kwenye sina nguvu ya kwenda, naogopa nitayapokeaje majibu, naogopa nikiambiwa kwamba nimeathirika itakuwaje mama, naogopa.
Adela mwanangu, tuko hapa kama familia kuweza kukusaidia, wala hata usijali. Huna haja ya kulia kiasi kwamba hata ukapoteza uzuri wako. Wewe ni mzuri binti yangu, na nataka utambue kwamba mama yako niko hapa. Ukiwa una shida, changamoto, sina tu pesa, lakini kila kitu kingine chochote naweza kukupatia. Binti yangu, wewe ni jasiri. Vaa huu ujasiri, nenda pale hospitali ili uweze kutambua. Sisi tutakusapoti.
Ni huna haya wewe mwanamke, huna haya hata kidogo. Hebu mwangalie na wigi lake lile la Januari mpaka Disemba. Kumbe ulikuwa unamtaka Ukago. Ungeniambia tu kwamba unamtaka Ukago. Wakati nilipokuwa na Ukago ulikuwa unasema kwamba Ukago mwanaume gani? Kumbe mwenzangu hulali kwa sababu ya huyo Ukago, eh? Hulali kwa sababu ya Ukago. Mwangalie kwanza, huna hata haya wewe, msichana mdogo lakini mwanga. Hivi wewe Ruki, unafikiri kwamba Ukago atakupenda kama alivyokuwa ananipenda mimi? Unafikiri kwamba Ukago atakupenda? Tambua kwamba mimi naweza nikamtetemesha Ukago vile ninavyotaka.
Na usisahau bado kiumbe chake ninacho tumboni, na hakuna mtu wa kubadilisha hilo. Labda mimi niamue nikaitoe. Na kwa taarifa yako, huyu mtoto atamtetemesha Ukago mpaka.
Jamani wanisaidie, jamani watu wanisaidie. Kumbe huyu Ukago bado unamtaka? Ndugu yangu, huyu Ukago kila mtu anamtaka. Mwanaume mkarimu, mwanaume anayejali, chochote kidogo anachokipata anakileta. Shogangu wewe si ulikuwa umtaki Ukago? Na mimba si ulikuwa umeenda umetoa? Ndugu yangu nenda katoe. Nikwambie tu, kwa sababu mimi ndo mama mwenyewe wa kambo, utanikuta nimejaa top. Kwa Ukago sibanduki ndugu yangu. Unajua namna gani ambavyo nilikuwa natafuta mwanaume. Ndugu yangu natafuta kuolewa, ndoa ngumu siku hizi. Ukishuka mtu anapanda mtu, na mimi ndo nishapanda tena. Wewe nenda katafute sehemu nyingine. Unatafuta matajiri ndugu yangu, wakati wewe mwenyewe masikini, masikini tena. Nguo tu hizo ndo umevaa za kitajiri baada ya kupewa pewa na yule rafiki yako anaitwa nani tena? Yule ambaye ulimsaliti Bilatfa na ukamsaliti. Sasa mimi nina ubaya gani? Ukago si umemkata mwenyewe na ukasema sijui nini ana maradhi ya nywele, sijui aoti nywele kwa sababu sijui ya shida. Hizo shida mimi ndo ninazitaka ndugu yangu.
Mshenzi mkubwa wewe. Yaani wewe Ruki ni mshenzi. Najuta kuwa na rafiki wa namna yako. Huna hata haya. Kila mahali umeniharibia, si ndio? Sasa sikiliza nikuambie kwa taarifa yako. Nilikuwa na mpango wa kutoa huu ujauzito. Nitaleta huyu mtoto duniani. Alafu tutaona kama wewe na Ukago mtaendelea, huyu mtoto akiwepo. Utaona nitakavyomtetemesha huyo Ukago, na vile alivyo na kipara cha umasikini ndivyo atakavyojuta. Tuone kama utapata hata shilingi 100 ya kuweka mboga huko jikoni kwako. Unataka kujidai mjuaji? Tuko wajuaji zaidi yako. Mwenda wazimu wewe. Unaonekana kama vile ni mtu wa maana, kumbe kinyago cha mpapure, kitu ambacho kimeisha thamani. Huna hata haya, mnaendana na huyo Ukago mwenyewe. Maskini wakubwa nyinyi, wa akili mpaka.
Ndugu yangu una makasiriko? Una makasiriko ndugu yangu? Kwani uongo? Mimi nafanana na Ukago, na ndio maana nimekuja kwa Ukago. Nimpe penzi Ukago afurahie na yeye ajione namna gani alivyokuwa mwenye bahati. Sasa ndugu yangu, wewe uamue ubebe mimba, uamue sijui ufanye nini, uamue ile tumbo ulipandishe angani, uamue ufanye kitu gani. Ruki na nusuni urafiki mimi na wewe tulishavunja. Yaani hapa niko Msakatonge, najulikana kama Ruki Msakatonge, na kwa Ukago ndo nisha kamata mimi. Yaani kama ni ndege sasa pale kwa Ukago ndo inapaa. Ndugu yangu Ukago ndo kashakuwa wangu tena, na kile kipara cha umaskini mimi ndo nilichokipenda ndugu yangu. Unajua watu tunapenda vitu tofauti. Yaani pale mimi ndo nimezimika mwenzangu niambie. Nikiona kile kipara basi ashtit ashtat. Mambo ya kai. Nadhani umenielewa. Nenda nyumbani kale mtumbo huo. Utakuja kufa na pressure hapa bure. Baba Lorenzo, unajua hapa nyumbani kwako kulikuwa kuna mume wangu mmoja hivi anaitwa Edward. Nimekuja kumtizama Edward. Unajua nimekaa tena na upweke, alikuwa anakojoa kitandani hapa na pale, lakini nimefikiria kuna mpira ambao nimenunua kwa ajili ya kuweza kumlaza pale. Nadhani sasa hivi haitakuwa changamoto tena. Tafadhali, najua siri za ndani hazifai kuhadisiwa mtu, lakini ndio hivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo Baba Lorenzo, naomba uniitie huyo mpenzi wangu huko tuweze kuenda nyumbani. Kwa kweli nimekaa pale, nikakaa, nikatafakari, nikajiona maisha haya. Katiledi naendelea kuchoka. Na maisha unajua sio mazuri ukiwa unakaa peke yako. Upweke unakuwa umetawala, mawazo mengi yanakuwa yametawala. Naomba uniitie Edward tuweze kuondoka. Kwa kweli moyo wangu umeamua kuja kumchukua.
Alikuwa inakojoa kitandani. Eti sasa huyo Edward umekuja kumtafuta hapa wakati Edward alishaondoka. Edward hayupo tena hapa, aliamua kuondoka na binti yake alimchukua. Ana binti yake mmoja ni daktari, amekuja amemchukua. Kwa hiyo mimi sijui Edward yuko wapi. Unaweza kumfuatilia huyo binti wake na kuweza kujua. Sikiliza nikuambie, hayo mambo ya ndani huwa yanavumilika na huwa yanafichwa fichwa. Mama mtu mzima katika umri kama wa kwako, ukianguka huko ndani sasa hivi ni nani atakaye kusaidia? Halafu vitu vingine ni siri. Hata wewe sisi tunaweza tukakusitiri kwamba labda ulikuwa unakojoa kitandani tukakusitiri, Lakini sasa unavyokuwa unamtangazia hivi, unajua yule ni baba mtu mzima na ana binti yake, watajisikia vibaya pindi watakapokuja kusikia kwamba baba yao ana hekaheka za kukata magodoro kwa mikojo. Tafadhali mfichie.
Baba Lorenzo, zipo siri zinaweza kuvumilika, lakini za kuanika magodoro kila siku, hiyo ni changamoto kidogo. Ni kweli tunaweza kuvumilia, lakini sasa si nimekuambia wewe ni kama tu msiri wake, unaweza ukaificha hiyo siri. Sasa hapa utanipatia taarifa za huyo Edward niweze kumwona huyo Edward, kwa sababu kwa kweli namhitaji sana Edward. Na utu uzima huu nimeona vijana wakikimbia wanasema ngozi imeanza kuteremka na nini. Kwa hiyo nikaona sio vinginevyo, lakini kikubwa ni kwamba niweze kumpata huyu mwenzangu kwanza, tuweze kukaa chini na kuzungumza, kwa sababu wakati mwingine unatamani hata ubebwe mgongoni, lakini hakuna wa kunibeba. Ama tunaweza jaribu Baba Lorenzo kidogo kidogo. Hey, lakini sasa mke wako iko kisukari alichokuwa nacho anaweza kaniangushia mankumi.
Hivi wewe una akili timamu? Yaani unanitaka mimi, umekuja kunitongoza? Ndio maana mama Lorenzo huwa anasema usikanyage hapa nyumbani kwake, kwa sababu wewe una vitu vya ajabu ajabu. Yaani unaniona mimi naweza nikaanza kukimbiazana sasa na manyaunyau eh? Sikiliza nikwambie wewe mwanamke, wewe unafanana na mama Lorenzo, unafanana na mama Lorenzo. Tena usinikosea adabu. Kama umekuja na vijidudu vyako unataka sasa uanze kuniua, ama kama ni waganga wako wamekuonyesha kwamba mimi nina nyota, waambie wameshindwa kabisa. Mimi ni baba mtu mzima, nakaribia kuitwa babu, ni lazima nilinde familia yangu. Hebu hivyo vitu vyako, naenda kamtafuta huyo Edward. Yeye ndo amezoea hivyo vitu, sio mimi. Tafadhali naomba uondoke kabla mama Lorenzo ajaja hapa, kwa sababu akifika hapa akitaka kujua ulikuja kufanya nini, nakwambia tena atakupiga mibao yule, atakukandika.